Kocha wa timu ya taifa ya Tanzania ameita kikosi ambacho kitacheza mechi mbili za kufuzu AFCON 2023 huku mchezaji Feisal Salum akiwemo licha ya kuwa nje ya uwanja. Gumzo katika kikosi hicho ni kukosekana kwa mabeki wa Simba Mohamed Hussein na Shomari Kapombe. Miezi mitatu bila mazoezi ya timu yoyote, Feisal Salum ameitwa Stars. Hili si la kushangaza hata kidogo kwa mpira wa Tanzania na Afrika. Mifano ni mingi sana, ila ya karibu ni John Obi Mikel akiwa nahodha wa Nigeria, aliitwa na kwenda AFCON akiwa hana timu. Emmanuel Okwi wa Uganda amewahi kuitwa pia akiwa kwenye mgogoro na klabu African. Simeon Msuva alikaa miezi 8 bila timu na alikuwa anaitwa Stars. Agrey Morris, Erasto Nyoni na Deo Munish walisimamishwa Azam miezi zaidi ya mitatu kupisha tuhuma zao, lakini waliitwa Stars muda wote. Stars inahitaji Fei Toto kama ambavyo yeye anahitaji pia. Kuachwa kwa Kapombe na Shabalala kwangu nimestaajabu kama kweli kocha amewaona akasema hawafai au video zao hazikumfikia, manake sidhani kama alipata wasaa kuwaona wote kiwanjani kwa muda mfupi huu, labda wengine kwa msaada wa video au wasaidizi. Si ajabu akiona video zao wataitwa kwenye kikosi. Mambo ni mazito kwelikweli. Mchezaji Fei Toto kama kawaida kwenye kikosi cha taifa yupo. Tunaweza kusema kwamba nyota yake inazidi kung'aa. Miezi mitatu hayupo uwanjani, lakini kwenye kikosi cha taifa huwezi kumtema Feisal Salum Abdallah Fei Toto.